Haya mambo yatakusaidia sana kuweza kuwa mtu mmoja mkubwa wa thamani bora. Jambo la kwanza, tamani kumjua. Weka bidii kubwa, yaani kiu yako unapokuwepo mbele za Mungu, tamani, yaani tamani kumjua Mungu kwa bidii sana. Ndio maana katika Ayubu neno la Bwana nasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujia. Tamani kumjua Mungu. Lakini namba mbili, tamani, weka mkakati, hitaji kufunguliwa vifungo vya kiroho. Swala la kuokoka ni swala la kwanza kabisa, lakini swala la kufunguliwa kiroho ni bidii na jitihada za mtu binafsi. Ni bidii na jitihada za mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hauwezi kuona furaha ya wokovu kama haujataka kufunguliwa vifungo vya kiroho. Hauwezi ukaona furaha ya maisha kama haujafunguliwa vifungo vya kiroho. Hauwezi ukaona furaha ya utumishi wako kama haujafunguliwa vifungo vya kiroho. Kwa hiyo swala la kutamani kufunguliwa vifungo vya kiroho ni swala lako binafsi. Lazima ufikie hatua kumwambia Mungu, kuweka mkakati ya kwamba natamani nifunguliwe vifungo vya kiroho. Swala la kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu alihusiani ya kwamba hujafungwa vifungo vya kiroho. Alifungwa Mtume Paulo. Anaongea kabisa katika kitabu cha Warumi. Anasema lile nilitakalo kulitenda silitendi, na lile nisilolitaka ndilo nalolitenda. Maana iko roho itendayo kazi ndani yangu. Kwa hiyo anaongea mwenyewe, nasema siwezi kulitenda. Lakini mtu mwingine tunamuona anaitwa Gideon. Katika Waamuzi 6 anakutana na kesi ambayo anamwambia Mungu, Mungu mimi sio shujaa. Anamwambia malaika Bwana, mimi sio shujaa, mimi ni maskini. Unanihitaji mimi shujaa, mimi ni maskini. Na sio kwamba Gideon alitamki jina la Bwana majeshi. Analitamka jina la Bwana majeshi, lakini kuna vifungo vimemfunga ndani, ambapo vifungo vimo kwenye damu, vinaitwa vifungo vya kiroho. Yesu alikuwa na wanafunzi ambao walikuwa wanatumika pamoja naye, na walikuwa wanamsaidia, na walikuwa wana uchumi. Ina maana walikuwa wanatoa sadaka, wanatoa sadaka kwa Yesu. Lakini pamoja na kutoa sadaka, kikaja kugundulika kitu. Yesu akaenda alipofufuka, akamwendea mwanamke anaitwa Mariamu Magdalene, akamtoa pepo saba. Sasa fikiria, anatumika na Yesu, anatoa na sadaka, lakini bado ana vifungo. Kwa Yesu akagundua baada ya kufuka, jambo ambalo nilifanya, ngoja nikamtoe pepo. Kwa hauwezi ukawa mtu fulani mkubwa mwenye heshima katika nyanja zote kama bado viko vifungo.
Na hii inawatesa watu wengi sana. Mtu akishapewa jukumu fulani kanisani kuwa kiongozi fulani, anajisahau ya kwamba yeye ni mwanafunzi wa Yesu. Anatakiwa atenge muda wa kwenda mbele za Bwana, yeye mwenyewe kumwambia Bwana, nina kifungo gani nifungue. Anatakiwa atenge muda wa kukaa mbele za Mungu, ajifunze, amjue Mungu. Ndio pointi yetu ya kwanza, kwamba tamani kumjua. Kwa sababu unapotamani kumjua, ndipo Mungu anaanza kujifunua juu yako. Ndipo Mungu anaanza kujidhihirisha. Ndipo Mungu anaanza kuonekana. Anasema ukinikaribia, ukinijua mimi Mungu, mimi Mungu nitaongea na wewe. Nikiongea na wewe nitajifunua. Nikijifunua kwako nitakufundisha, nitakuelekeza. Na Mungu anapoanza kuelekeza maisha yako na anapoanza kufundisha, akufundishi tu kiroho, akufundishi tu kunena kwa lugha, hakufundishi tu kutumika kiroho, anakufundisha mfumo wote wa maisha yako. Anaanza kukuambia hivi ndivyo utakavyokuwa, hivi ndivyo utakavyovaa, hivi ndivyo utakavyoongea mbele ya watu, hivi ndivyo utakavyoishi. Hao ni watu wa kuambatana nao, hawa sio watu wa kuambatana nao. Hapa ndipo utakapokaa, hivi ndivyo utafanya biashara yako, hivi ndivyo utakavyoishi, hivi ndivyo utakavyokula. Maana anasema nitakushauri, jicho langu likikutazama. Sasa akushauri tu kwenye eneo moja, anakushauri kwenye maeneo yote ya kimaisha yako, kwa sababu yeye anaitwa mshauri wa ajabu. Haishii tu kukushauri kuhusu habari ya kutoa pepo, anakushauri mpaka kwenye familia yako. Tangu nilipomwambia Yesu awe mshauri wa ajabu, akaanza kunifundisha mambo, akaanza kunijulisha mambo ambayo baba zangu walikuwa wanaogopa kuniambia. Akaanza kuniambia siri ambazo zipo kwenye familia yangu na ukoo wangu, ambazo ni roho zinawatesa watu. Kwa nini? Nimetaka Bwana, nimetaka Bwana, nimetaka Bwana nifundishe. Na kuhusu habari ya Bwana kufundisha, hakufundishi tu unapokuwepo kanisani. Kanisani unakuja kwa ajili ya kuchukua vitu viwili, kuchukua nguvu ya Mungu na kuchukua maarifa. Ukishatoka hapo una nguvu ya Mungu na una maarifa. Unapokuja kwenye madhabahu ya Bwana kama hivi, unapokuja haufanani na mtu ambaye hajaja ibadani, kwa sababu wewe unaikaribia madhabahu. Na kwa kadri unapokuja madhabahuni unakuja kuchukua vitu viwili. Nimekuambia unakuja kuchukua maarifa, unakuja kuchukua nguvu ya Mungu. Kwa hiyo unapoondoka hapo una maarifa na una nguvu ya Mungu. Na uelewe katika Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu hawafanikiwi kwa sababu wameombewa. Watu wanafanikiwa kwa sababu wamepata maarifa. Wameanza kujua hivi ndivyo ambavyo Mungu anataka tuishi. Hivi ndivyo ambavyo Mungu anataka tutembee. Hivi ndivyo Mungu anavyotaka tuwe. Hiki ndicho ambacho Bwana anataka tufanye. Na akishasikia tu yupo hapa anageuka. Kwa sababu katika Isaya 48 anasema hivi, mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Kwa hiyo unapokuja mbele za Bwana unakuja kuchukua material. Kada masata basi. Na ukishachukua material unachukua nguvu. Kwa sababu unapoikaribia madhabahu ya Mungu unachukua nguvu. Na unatakiwa uelewe hivyo katika ulimwengu wa roho, ya kwamba ninapokuja madhabahuni nakuja kuchukua nguvu. Watu wengi sana wanakuja madhabahuni, halafu wakishakuja madhabahuni wanatoka kama jinsi walivyo. Lazima uelewe madhabahuni kuna nini. Lazima uelewe kanisani kuna nini. Usipoteze nauli yako bure. Njoo kanisani ya kwamba nakuja madhabahuni, nikija madhabahuni nachukua nguvu. Hata hapa sasa mtumishi wa Mungu anapoanza kuongea nachukua maarifa. Nikishachukua maarifa naanza kutembea nayo. Na shetani ataanza kukuogopa mara baada tu ya kuwa na akili ya kiroho. Ndio maana Mfalme Daudi anasema nina nguvu kuliko wakufunzi wangu. Nina akili kuliko wakufunzi wangu. Pale chini anasema kwa sababu sheria yako nimeipenda. Nimeipenda. Nilikuwa namuuliza Mungu, mbona hatuna Wakristo mabilionea, hatuna wengi? Anasema kwa sababu hawataki kunijua mimi Mungu. Wenzao wanajua nguvu za majini yao. Kwa hiyo wanaelewa Mungu wao.
Kwa hiyo wanatembea na Mungu wao vile, lakini Wakristo wanabembelezwa. Njoo kanisani. Siwezi mimi kuweka hela kwa mtu ambaye anajifanya yeye ni mkubwa kuliko mimi. Nikasema aya, akasema sasa nyinyi mnawaombea sana Wakristo. Mnataka wawe mabilionea. Siwezi kumwamini mtu ambaye akili yake ni ndogo. Siwezi kuwekeza hela kubwa kwa mtu ambaye hanipendi. Mimi ni Mungu ambaye nawekeza mahali penye faida. Nataka nianze kuwatengeneza watu wawe na nguvu kubwa ya kiuchumi, lakini naangalia wametaka kunisikiliza kwa kiwango gani, wametaka kunijua kwa kiwango gani. Roho Mtakatifu akaanza kunikumbusha, wewe nani amekufanya ufike hapa? Nikamwambia ni wewe. Akamwambia sio mimi tu. Bwana akanijibu, kwa sababu ya bidii yako. Nikakumbuka kweli. Nimeokoka, nimewakuta wengine wapo. Nimeokoka, nimewakuta wengine wanatumika. Lakini ile hali tu ya kumpenda Mungu na kutaka kuwa na bidii, Bwana akaanza kunifanya kila wakati napiga hatua, naondoka. Na nilikwambia kipindi cha nyuma, swala la kiroho ni tofauti na swala la kimwili. Wakati unapomtaka Mungu unakuwa haraka. Hata kama uliokoka jana unakuwa haraka. Kile kiwango cha kuwa na kiu na njaa yake, unakuwa haraka. Mungu anaanza kukuamini. Hujawahi kuona, ulianza kujifikiria kwamba kuna mtu ana muda mchache kanisani lakini ana nafasi kanisani zaidi ya 10. Unaanza kuangalia mchungaji, wengine hatuoni. Bado una umri mrefu wa kuwepo kanisani, hauna umri mrefu wa kiroho. Hauna ukomavu wa kiroho. Ukisimama mbele ya watu hauna mvuto. Ukisimama mbele ya watu hauna ushawishi. Maisha yako ni makavu, hauna kitu chochote ndani. Kwa hiyo watu wakikuangalia watakudharau. Na hili nisiogope wasikudharau, sikupi jukumu hilo. Na sio mimi ninayekupa, ni Mungu. Lakini ukianza kuona mtu kapewa hichi, kapewa hichi, kapewa hiki, Mungu ameanza kuangalia hata kama ana muda mchache, ameangalia moyo wake. Amejua huyu anaweza kwenda. Kwa sababu Mungu anaenda na watu. Na ndio maana ukipiga stop tu kwenda na Mungu, Mungu anaanza kwenda na mtu mwingine. Ndio maana alimwambia Elia kwamba Elia, usiniambie kwamba umebaki peke yako. Nimejisazia mimi watu wasiopiga goti kwa Mungu Baali. Usipigane peke yako. Alipoongea na Balaamu, akaona Balaamu amuelewe. Alichomwambia akafanya hivi, akaweka punda akaanza kuongea. Fikiria, kuna kitu cha kumtisha Mungu mimi na wewe. Yaani mwanadamu ameshindwa kumuelewa, Mungu anamtumia punda kuongea. Ndio maana ya ule wimbo, viumbe vyote wanakutukuza ni wewe Mesia. Kwa swala la kuabudu, swala la kutaka kumjua Mungu, usifikiri ni jambo la kawaida, ni jambo lako wewe binafsi ambalo uliweke ndani, uelewe. Usipotaka kumjua Mungu wewe, jirani atamjua. Usipoweka bidii wewe kutaka kumjua Mungu, nataka nikwambie jirani atamjua. Ndio maana unaweza kukubaliana na mimi. Ukimwona mtu mmoja ameanguka dhambini jana, unashangaa Jumapili watu wanakuja wawili afu wanasema Bwana amenileta mahali hapa. Haujawahi kujifikiria jambo. Yaani anaanguka mmoja afu anakuja watu wawili au watatu. Hiyo ni ishara ya kwamba Mungu anataka mwanadamu anapokuwa anaishi, aishi kwa kiwango ambacho anajua pasipo Mungu mimi siwezi jambo lolote. Kwa hiyo nimekuambia jambo la kwanza, weka bidii kutaka kumjua. Na ukimjua unakuwa na nguvu ya imani, halafu unaondoka kuchanganyikiwa. Hiyo ndio faida inayotokana na kumjua. Unakuwa na nguvu ya imani, unaondoka katika hali ya kuchanganyikiwa. Kwa hiyo unakuwa na uhakika. Unapotaka tu kumjua, wakati unapoongeza kumjua, unaondoka kwenye hatua ya kuchanganyikiwa na unakuwa na nguvu ya imani. Umetaka kumjua. Lakini jambo la tatu, unapoweka kumjua pale, unakuwa unamruhusu Bwana afanikishe njia yako. Ina maana kuna matatu makubwa. Jambo la kwanza, unakuwa na nguvu ya kiimani. Jambo la pili, unaondoka katika hali ya kuchanganyikiwa. Wakati wengine wanachanganyikiwa, wewe una amani tu. Maana wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza.
Lakini jambo la tatu, Bwana anaifanikisha njia yako. Hicho ndio kipengele cha kwanza cha kutaka kumjua Mungu. Narudia tena, katika hatua ya kwanza kutaka kumjua Mungu, Bwana anakupa nguvu ya imani, unakuwa imara kiimani. Jambo la pili, unaondoka katika hali ya kuchanganyikiwa. Unajua ni hatari sana uchanganyikiwa uko ndani ya Yesu. Na tukikuona umechanganyikiwa ndani ya Yesu, tunajua Yesu amekuacha, umepishana naye. Jambo la tatu, nimesema Bwana anaifanikisha njia yako. Sasa iko hivi. Hilo hivi. Mungu hamchanganyi mtu aliye kwake. Ila mtu anapoacha njia ya Bwana anachanganyikiwa. Kwa ukimkuta mtu yote anasema mimi sielewi cha kufanya, nimechanganyikiwa, ujue amepishana na Mungu. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananisaidia hapa. Ngoja tu confirm. Mambo ya Nyakati. Nimekwambia Mungu hamchanganyi mtu. Ila mtu anapoacha njia ya Bwana, Bwana anapoondoa mkono wake, huyo mtu anaingia kuchanganyikiwa. Ngoja nikuonyeshe. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza. Mambo ya Nyakati wa Pili 15, sorry. Mambo ya Nyakati wa Pili 15 mstari wa kwanza. Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Ni jambo la kunukuu sana hilo. Hii ndio kanuni ya Mungu ambayo inaendelea mpaka leo. Narudia tena, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa kwanza. Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akawaambia, nisikieni e Asa, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Hiyo ndio kanuni ya kiroho. Kwa hiyo kila muda unatakiwa ufanye self evaluation, tathmini binafsi. Naenda au nimeachwa? Iondoe nafasi ya cheo chako ambacho umepewa kanisani. Fikia tu, anza kumuuliza Mungu, hivi Mungu, kwenye nafasi hii niliyopewa kanisani, natembea na wewe kwenye hii idara au niko peke yangu? Au nimeachwa? Kwa sababu nataka nikuhakikishie uelewe, ukiachwa kuna roho inatokea huko mbele. Sasa watu wengi wanaitwa, wanapenda sifa ya majina waliopewa. Anapenda sifa ya mzee wa kanisa, anapenda sifa ya shemasi, anapenda sifa ya mwenyekiti wa mama, anapenda sifa ya jina wakimuita mwenyekiti wa vijana, anapenda sifa wakimuita mchungaji, anapenda sifa wakimuita nabii. Hiyo ndio sifa yake. Hapana, hapana, hapana. Lazima uwe na swala la kufanya tathmini binafsi kwamba niko na Bwana au nimeachwa. Kwa sababu ukisoma Kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura 4 anasema Roho wa Bwana anena wazi, siku za mwisho watu watajitenga na imani. Usifikiri hawaji kanisani, watakuja kanisani ila watajitenga na imani.